Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha maajabu ya miti na uchawi, ili muweze kujua mengi kuhusu wanga na kupanga kwao, majini na ujini wao, wachawi na kuroga kwao, waganga na kutibu kwao. Wasambamba nami mchambuaji wako Mwalimu Bodi. Ndugu wapenzi watazamaji, kipindi kilichopita tulizungumzia somo la mfupa, jinsi ya kuroga kwa kutumia mfupa. Mchawi wa Kizalamo aliniuliza swali hili na ndiyo nikamjibu swali hili na kumpa maana kwa kusema kizegeche ufile choni nifa mulomo na gweno kokala miyangu kufa mulomo. Ndiyo tulikuwa tumezungumzia hiyo. Maana yake, ewe mfupa umekufia nini? Nini kimekuua? Mfupa likajibu likasema, nimekufa kwa mdomo wangu na wewe utakaa utakufa kwa mdomo wako. Ndiyo tulikuwa na mada hiyo. Sasa leo tuna ama kabisa katika somo la mfupa. Tunakwenda somo lingine, lakini bado lipo katika farka ile ile. Maana tumezungumzia mfupa na tukaja kugusia kidogo sharubu za paka na za panya, jinsi ya kuwafarakanisha watu walio pamoja kwa kutumia uchawi wa sampo kama hiyo ama uchawi wa design kama hiyo. Sasa leo tunakwenda katika farka ambayo inayofanywa kwa mchanga uliokanyaga, mchanga ulioukanyaga. Lakini farka hii ina kipapai ndani yake. Ni farka wa kuwafarakanisha watu walio pamoja, lakini ndani ya farka hii inafanyiwa kwa mfano wa kipapai. Basikia mtu hapo kipapai yule kaondoka mwenyewe bila kutegemea. Na tena hiki kipapai kinagawanyika katika sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano kule Tanga kuna mti unaitwa mrobe, mrobe ama kiatu. Huu huruhusiwi hata kupanda karibu na nyumba, manake ukapanda kwenye nyumba, basi babu na nyumba uama kwenye nyumba hiyo pasi na kujielewa. Mrobe. Huku Wazalamo nao wanatumia mti unaitwa gomba gomba. Lakini hii farka ya gomba gomba ni mbaya, watu watapigana, watapasuana, wataumizana, sio kitu kizuri. Lakini nia na makusudio yetu tuzungumzie kipapai ama farka. Nikisema farka ina maana kitu kimoja kuachana na kitu kingine, kitu kimoja kuachana na kitu kingine, ndiyo maana ya farka tunaizungumzia hapa leo. Sasa farka hii huruhusiwi kuifanya kwa mtu ambaye sio adui yako. Hii unaifanya pale unapoona kuna adui yako, adui ndiyo unafanya farka hii kwa ajili ya kujinusuru na adui yako. Tumeelewana vizuri? Sio ufanye farka hii kwa mtu yoyote. Fatakullah, basi mcheni Mwenyezi Mungu. Ayuhan nas, enyi watu, wa hukum, na kuna hakimu, kuna hukumu bainakum, kati yenu. Wewe mfanya uchawi huo na huyo unamfanyia uchawi atakushtaki kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Yaumul qiyama utashtakiwa, utasomewa hukumu yako. Kwa hiyo nimesema kwa ajili ya adui, sio kujifunza Kila mtu namfanyia, kila mtu namfanyia. La, nikiuzungumzia umrobe, umti unapatikana sehemu za Lushoto. Mti huu uliletwa mwaka 1922. Uliletwa na Mjerumani. Mjerumani anaitwa mbegu za mrobe. Makusudio yake Mjerumani kuwapa watu wazipande kuna majumba yao, alafu wale wanaume wenye nguvu walikuwa watawala, yani nyumba zao ziwashinde waondoke katika eneo hilo husika. Sasa farka ikianza ndani ya nyumba, wanaume wanakimbia kutoka sasa pale Lushoto, wanakimbilia milimani Maribwi na Ndabwa. Na huko Maribwi na Ndabwa ndio kulikuwa sehemu amemiliki Mjerumani. Kwa hiyo unapofika kule, kutokana na njaa na shida, unakubali kurudi chini sasa utumikishe kazi ili upate kula. Umeona? Umeona uchawi wa mrobwe? Sasa kule Maribwi walikuwa wanavuna magogo ya miti, wanatumikishwa kazi. Afu ile magogo yanapeleka Sungwi. Sungwi pale kuna scanline. Ikitoka pale Sungwi sasa, yakishapakiwa kwenye scanline, yanashushwa yanapelekwa sehemu moja anaitwa Mkumbara. Lakini kipindi hicho kabla scanline haijajengwa, sasa hivi ndio kuna scanline. Lakini kabla bado hajajenga scanline, walikuwa wakifika pale Sungwi wanayaporomosha ile magogo, yanakwenda chini, yanabimbilika mpaka Mkumbara. Sasa baada ya kuona magogo mengine yananasa, kuna majabali ya mawe, ndio wakaja na teknolojia ya kutengeneza chombo ambacho kitakuwa kinashusha magogo kutoka Sungwi kwenda Mkumbara. Na ukienda hata leo scanline utaikuta pale Sungwi. Na hapo Mkumbara sasa ndio kulikuwa na kiwanda cha magogo, tena kinaitwa Tembo Singboard. Lakini kabla kuitwa jina hilo, zamani kulikuwa inaitwa cha kiwanda Chavda. Na huyu Chavda ndio alikuwa mtawala, kiongozi wao wazungu pale Mkumbara chini. Sasa tuachane na hayo ndugu zangu, tuachane na historia ya Sungwi Mkumbara, tuangalie mazumuni ya kipindi. Mazumuni ya kipindi ni kusoma uchawi wa farka. Tukasema tutazungumzia tena leo kwa staili nyingine, kwa sababu farka ziko design nyingi. Tumesema tutachukua farka ya mchanga uliokanyagwa kwa kutumia tango pori ama tango pungu. Utachukua tango pungu. Ukishachukua tango pungu, utachukua kisu, utalitoboa ile tango. Lakini kutoboa kwake utatoboa kama kimlango fulani. Alafu baadaye utachukua mchanga aliyekanyaga adui yako, utautia ndani ya tango hilo. Baada ya hapo utachukua miata saila utatia ndani, utachukua altiti utatia ndani ya tango hilo, na utatia na buhuri shari ndani ya tango hilo. Badala ya hapo utaangalia saati zohal, ama kama hujui kupima saa, tafuta al-magharibi, ule muda wa magharibi, jua linazama jekundu. Wewe vaa kaniki yako, nenda sehemu kwenye kipoli, chukua kumbewe, kumbewe ile ya kupigia nyani, watu wa shamba wanazijua kumbewe ni nini. Uchukue kumbewe, ukishamaliza kuchukua kumbewe, chukua tango lile, chukua na majani yaliyojifagia kwa kitawi cha mti, tia ndani ya tango lile, kile kipande ziba kwenye ile tango, kisha fusha tango hilo Na buhurishari na ubani mushtaqi. Utasema, ewe ubani mashtaka, na kushtakia fulani bin fulani, sitaki kumuona katika mji huu. Fulani bin fulani, na kusudia kumhamisha, na kusudia kumtokomeza kama utakavyotokomea wewe pungu, kama utakavyotokomea wewe tango. Badala ya hapo utashika kumbewe yako, utavaa kaniki yako, unakuwa mchawi sasa. Nakwambia kabisa, unasimama unaangalia kipoli, unalizungurusha ile kumbewe ambaye ina tango, unasema, ewe pungu uliopungukiwa na akili, nazungurusha akili ya fulani bin fulani na kutokomeza wewe pungu, na yeye atokomee kama unavyotokomea wewe fulani bin fulani, asirudi katika mji huu mpaka mwisho wa maisha yake. Kama wewe utarudi hapa na fulani bin fulani arudi katika mji wake. Hapo sasa adui yako ataama ghafla katika mji. Ataama ghafla adui yako katika mji alokuwa akiishi na kwenda mbali kabisa na mji ambao wewe unaishi. Nilisema lile tango baada ya kulitoboa vitu vyote vile uvitie mle ndani ya tango. Maana baadaye mnaniuliza maswali mengi, nachoka kujibu maswali. Kwa nimewekea wazi. Lakini huu ni uchawi na kufanya uchawi ni dhambi. Basi tusiwe tunamkufuru Mwenyezi Mungu kwa kusema haya. Bye bye.